Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma as-salatu was-salam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi al-amin. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله ربي وسلامه عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع والضلال ثم والنار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nipende kuihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amesema Allah mtukufu katika sura Al-Ahzab kwamba enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mseme yaliyokuwa ya kweli mazuri. Mkisha kuwa hilo mmelifanya, malipo ni kwamba yuslih lakum a'malakum, atakutengenezeni mambo yenu na jambo yenu, lakini pia wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Waman yutii llaha wa rasulahu, na yeyote yule atakayemtii Allah na akamtii Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maamrisho, faqad faza fawzan adhima, hakika mtu huyo atakuwa amefuzu kufuzu kuliko kwa kukubwa au kufuzu ambako ndiko kunakotakikana. Ndugu zangu katika imani, tuko katika ulimwengu huu wa dunia, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema katika hadithi kwamba hakika dunia ni kijani kibichi, wallahu mustakhlifukum fiha fayanzuru kaifa ta'malun, kwamba hakika dunia hii ni kijani kibichi na Allah subhanahu wa ta'ala amekutawalisheni katika dunia hii na aone nini ambacho nyinyi mtafanya katika alivyokupeni utawala. Hadithi kwamba fattaqu dunya wattaqu nisa, kwamba ogopeni, iogopeni dunia, alkadhalika waogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnatin ala bani Israil ala nisa, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika fitna iliyokuwa kubwa kwa Banu Israil mpaka leo mmeona wamekuwa ni watu wa historia kwenye Qur'ani, bali kwenye vizazi mbalimbali, kwamba fitna iliyowatafuna wao mpaka kufika walipofika ni kutoka katika jinsia ya kike katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nafikiri kwenye masiku kadhaa au katika durusi kadhaa ambazo tunapeana hapa kila wiki katika siku ya Alhamis, niliwahi kusema kwamba iko haja hasatan Waislamu kusomeshwa kuhusiana na Banu Israili. Kwanza kumjua Israeli yeye ni nani, alkadhalika watoto ni wakina nani, na ni yapi madhhab au ni upi msimamo wa Waislamu, umma alislamia alan, umma wa Kiislamu hivi leo unatakiwa kuwa na msimamo gani kwa watu hawa? Je, ni kama wanavyofanya baadhi ya watu laana ya moja kwa moja au kuwatakia nini katika nini? Kwa nini? Kwa sababu Yako mambo mengi ndugu zangu katika imani. Baadhi ya Waswahili wasema kwamba mtu akisahau anapotoka basi ni vyepesi kupotea njia kule anakoelekea. Sasa moja ya kitu ambacho kimepotezwa sana hususan katika jamii za Uislamu ni historia, ambapo mtu akisha kunyang'anya historia yako wewe, hata atakachokuambia hauna ubavu wa kukipinga au kukikubali. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo anakuwa amemiliki ile dhati yako. Na wallahi kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema kwamba innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, kwamba hakika wanaomwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika waja wake ni wale ambao ni wanazuoni au wataalamu ambao wamesoma. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu anayo mengi ambayo anayajua, kiasi kwamba kutokana na wingi wake kuna mambo anayajua yeye mwenyewe uwezo wa kuyaelezea hana, kwa sababu anajiuliza nitumie misamiati gani au maneno gani ambayo watu watanifahamu. Kwa sababu kama ilivyo katika kanuni kwamba anzil nnasa manazilahum au hadithi nnasa bima yafahamun, kwamba watu waweke katika hadhi zao au wazungumzishe watu katika vile ambavyo wanavifahamu. Leo hii katika baadhi ya masomo ya sheria, mfano kama fiqh, huwa kuna muda tunafundishana vitu tunapata changamoto kuvifahamisha zaidi watu kutokana, kwanza hatuvitumii kwenye jamii yetu, lakini huenda pia ni misamiati ambayo kwa sasa huenda kuna kinyume cha hiyo misamiati, yani kuna lugha inayotumika ya sasa, lakini unakuta umma wengi sana hatuko huko. Mfano leo hata ukienda kwa watu tu ambao wamesoma dini kawaida, ukimuuliza kuhusu ausuk, kuhusu saa, yani vitu ambavyo vinaweza vikawa vinamtatiza. Kwa nini? Kwa sababu yeye hajavizoea kuvitumia katika mazingira yake ambayo anayatumia kila siku. Lakini mtu huyo huyo ukimwambia kuhusu kilo moja, debe moja au beseni, anakuelewa vizuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ndicho kitu ambacho anakielewa zaidi. Na mambo mengi hususan katika hukumu za Kiislamu, alhamdulillah, wanazuoni Allah awahifadhi, wanafanya himma kubwa sana kuleta lugha ambazo ni rafiki nyepesi za kuweza kumfahamisha mtu kitu kwa urahisi. Sasa kwa muktadha huu nizungumze, kwa muktadha huu watu wengi kupotoshwa katika masuala mazima ya historia ndio inasababisha maharibiko makubwa. Neno ambalo huwa linatumika kama neno sinagogi, tunasikia mashehe wakisema sinagogi kihistoria unakuta kwamba ni nyumba ya nini? Ya ibada. Lakini ukirejea hivyo hivyo ukitafuta kanisa katika historia unakuta haipatikani, au majumba ambayo au lugha ambazo zinatumika katika ibada za baadhi ya watu, mfano unakuta katika historia haziko. Kwa nini? Kwa sababu lau kama zingekuwa zinatambulikana na historia, ndio hizo hizo ambazo zingejulikana kwamba zilitumika hizo katika ibada hizo. Mfano, wewe sasa hivi katika swala yako una uhakika 100% kwamba unayoyafanya wewe ndiyo hayo aliyoyafanya Mtume sallam katika ibada zake. Kwa nini? Kwa sababu bado yako katika asili. Bali moja ya kitu ambacho kinabaki kuwa ni muujiza katika dini ya Kiislamu ni kufanya ibada za Kiislamu zikawa zina lugha maalum ambayo ili mtu apatie katika hiyo ibada lazima atumie hiyo lugha. Hiki kitu watu huwa wanafikiri labda ni utumwa, wala hakuna utumwa katika hili, kwa sababu wako Waarabu wenyewe wenyewe wanaozungumza lugha ya Kiarabu na wenyewe hawavijui. Waarabu hao wenyewe hawayajui hayo, kwa sababu lau kama ingekuwa ni maneno yanazungumzwa na kila Mwarabu, si wangeyafanya kabla ya Uislamu? Si wangeyatumia kabla ya Uislamu kuwepo? Kwa nini Uislamu ulivyokuwepo ndo yakawekwa maneno hayo maalum kwa ajili ya ibada hizo? Na mifano mingine mingi sana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akuambia masahaba zake kwamba sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikiswali. Hii ni lugha ya uhakika ya moja kwa moja kwamba swala unayoiswali wewe haina tofauti na aliyoiswali Mtume, kwa sababu ukiwa utafuatiza kama inavyotakikana kisheria, kwa sababu ziko hadithi ambazo zimeelezea hivyo. Sasa mtu anaweza kazua swali kwamba Mbona nyinyi hamfanyi hili kwenye hili na mnafanya na vitu kama hivyo, mpaka imezuka ikhtilafu kubwa kwa Uislamu katika kufanya tahiyatu kati ya kuharakisha kidole hivi au kukinyosha. Ukiacha hapo, kutoka rukuu, kunyanyua mikono hivi, kati ya kunyanyua na kuto kunyanyua, na mengi sana kama mathalan kunut katika swala ya alfajiri na vitu kama hivyo. Sasa sisi tunaweza kusema kitu kimoja ambacho hichi na uhakika nilikisema kama si darasa ya juzi ni darasa ya jana, yani ya wiki jana, kwamba watu wengi wanafanya vitu kwa kukariri, si kwa misingi, ambalo hili ni tatizo kubwa ambalo bado linatutafuna hasa jamii ya Uislamu. Mtu anafanya kitu anachokifanya katika ibada, lakini ukimuuliza wewe, hivi hichi unachokifanya una dalili nacho? Anakwambia niliona mtu fulani akifanyaje, akifanya na mimi nimefanya. Baadhi ya maneno ya wanazuoni ambayo yamenukuliwa, sikumbuki moja kwa moja ni nani, imma ni Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah. Athari hii inatokana kwake, yani maneno ambayo yanatokana kwake kwamba mmoja ya wataalamu wanazuoni alikuwa na swali au alikuwa anawaambia wanafunzi wake, kama nilivyosema kwamba sikumbuki ni nani moja kwa moja, alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba intabihu ya talib alilm fa inna harakatakum fatwa, kwamba kuweni na tahadhari enyi wanaotafuta ilmu, hakika taharuki zenu. Waweza mkaniwashia feni hapo, hali ya vumbi inaingia inanisumbua kidogo. Tayib, akiwaambia kwamba intabihu fa inna harakatakum fatwa, kwamba kuweni na tahadhari nyinyi ambao mnasoma dini au ambao mmesoma dini, hakika taharuki zenu, kuswali kwako, kula kwako, ile nenda rudi yako ni fatwa tosha. Tumeelewana vizuri? Bali hii nataka pia nirushe kwa Muislamu kwamba tahadhari, ewe Muislamu, hakika taharuki yako yoyote, vitendo vyako ni fatwa kwa wengine. Yani nyinyi wenyewe mwajua kwenye baadhi ya maeneo wasema, tulimuona Muislamu fulani anafanya. Na mimi nakumbuka wakati tunasoma, wakati bado tuko wachanga kwenye kusoma, mambo mengi tulikuwa tunapenda tuone shekhe akifanya. Na hapa ndipo inapokuja hata katika masala ya sunna. Nyinyi mnasikia sunna ikiletewa taarifa, nafikiri ni moja ya mihadhara iliyopita hapa kama miezi miwili iliyopita, alikuja mmoja katika mashekhe zetu wa Kiganda, alitoa muhadhara kuhusiana na sunna. Waliokuwepo nafikiri walijua ambapo sunna ilivyo ni maneno ya Mtume salama au matendo au kukiri, yani kuona kitu kinafanyika akafanyaje, akakiri. Sika tunaelewana? Yani kumbe kuna unaweza ukatoa fatwa wewe bila wewe kujua. Mtu kwenda kajibanza kule ng'ambo ya pili ya barabara akasema ngoja nione shekhe kanunua kitu, ngoja nione shekhe kanunua maji, ngoja nione atakunywaje. Au kapewa kitu cha kuliwa, ngoja nione yeye atafanyaje. Sasa wewe unakuta umetoa fatwa bila kufanyaje, bila kujua. Ambalo hili hata katika sekta za malezi, wale ambao wanasimamia vitengo vya ulezi, kama ni walimu, mfano walimu wa baadhi ya mashule ambao ni watoto wako kwenye level ya kulelewa. Tukisema hivyo ni kuanzia hizi elimu za chini, mfano kama primary mpaka sekondari, umri huu bado ni wa kulelewa. Ama kuanzia chuo na kuendelea, huyo ni mtu ambaye tayari anakuwa ashakuwa na akili. Sasa hata sisi tunatakana tuwe makini. Kwa nini? Kwa sababu ile taharuki yako, mtu anaweza akakuangalia, ngoja nione kofi yake ikidondoka atairudisha au hatairudisha. Ngoja nione amenunua maji dukani, atakunywa amesimama au atakunywa amekaa. Na mengi kama hayo. Nafikiri watoto mnao majumbani au mnasimamia baadhi ya vitu katika ulezi, kwamba mtu anaathirika kutokana na anavyofanyaje, anavyokuona. Hata usiposema, mtu anaweza kukataa, sema mimi siwezi kufanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu sikuwahi kumuona baba akifanya au sikuwahi kumuona mwalimu akifanyaje, akifanya na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, turejee kwenye kipengele tu kwamba unapopotezwa mfumo ambao ulitakiwa upite katika masala ya dini yako, hapo ndipo tatizo kubwa linapoanzia. Leo tuko katika mwezi Muharram au tunaumaliza mwezi Muharram, tunaingia mwezi Safar, baada ya Safar Rabiul Awwal, Rabiul Thani ambavyo Kwenye huo mwezi unao zinazokuja au miezi inayokuja ndio miezi ambayo kwa mujibu wa historia alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, wao kwa maono yao kwamba ni pupa ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni pupa ya kufanya juhudi katika dini. Mimi nataka niwaambie jambo moja Waislamu. Kuna matukio kwa mujibu wa historia ya Uislamu yameripotiwa mara moja katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani wakati Mtume yuko hai yameripotiwa mara moja. Lakini matukio hayo ukienda kwenye vitabu vinavyozungumzia matukio hayo unakuta zaidi ya hadithi idadi usiyoitarajia. Kwa nini? Kwa sababu masahaba waliokuwepo kila mtu anaelezea kadiri ambavyo aliona tukio lilivyokuwa. Sio tumeelewana hapo? Yaani kuna matukio kwa mujibu wa historia ya Uislamu na sheria zake yalitokea mara hii katika uhai wa Mtume akiwa hai, lakini yamekuja na hadithi nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu, na hii ndio kitu ambacho tunaita katika fani ya hadithi tawatur, yani ile kuwa na taarifa za idadi ya watu wengi. Huenda nikakosea Kiswahili katika kunyosha maelezo, lakini ni ule wingi katika kuthibitisha taarifa. Sasa kuna matukio yametokea ni mara moja wala hayakuzidi. Mfano, kuna tukio la mwanamke ambaye alizini akaja akajishtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani, au tuzungumze kwa ufupi tukio la rajim. Rajim ni hukumu ya aliyeoa au kuolewa kufanyaje kutoka nje ya ndoa, hukumu inayomstahiki ili ya kupigwa mawe. Unaona vizuri? Lakini kuna hukumu au kuna tukio la dhihar. Dhihar ni lile ambalo limepokelewa katika surat Al-Mujadala, mwanzo wa aya ile qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Ni tukio ambalo ni nadra, yametokea mara moja. Lakini alkadhalika tukio jingine ambalo wanazuoni wanalitaja ni kama istisqa, salatu al-istisqa, ile kuomba mvua. Yani matukio ambayo hayakuwa ni yenye kujikariri kama Ramadhani ilivyokuwa ikijikariri, kama haji, yani matukio ambayo yalikuwa ni nadra. Lakini matukio hayo ukienda kwenye hadithi zinazozungumza matukio unaweza ukakuta hadithi idadi ambayo wala hukuitarajia. Unaona vizuri? Lakini ukija kwenye tukio ambalo watu hulifanya katika tarehe maalum wakidai ni kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo halina hata hadithi yani hata hadithi ambayo ni maudhu au hadithi ambayo ni ya uongo. Na huu ndio mfano kama ilivyokuja athar kwa al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala, au mmoja katika maimamu pia sikumbuki, imma ni Ahmad bin Hanbal au Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, alivyoitwa kwenye mjadala na Mashia. Kaja kwenye mjadala, bwana, mjadala wetu leo ni kuhusiana na Ushia na Uislamu. Ahmad bin Hanbal yeye akachelewa kuingia, au huyo mwanazuoni akachelewa kuingia kwenye ukumbi. Alivyochelewa kuingia kwenye ukumbi, alivyoingia kwenye ukumbi sasa ndo watu washakaa, watu wanashangilia, tunakuja leo tutawaonyesha, tutawaonyesha. Yeye akaingia ameweka viatu vyake hapa, amevishika hivi. Sasa watu wakambeza wakasema, huyu vipi bwana? Sisi tumeacha viatu huko nje, yeye anaingia amevishika. Akaulizwa, wewe kuna tatizo gani tena? Mbona unashika viatu hapa? Akasema, nyinyi hamjui, mimi viatu vyangu sikutaka kuviacha nje kwa sababu nilisikia kwamba Mashia enzi za Mtume walikuwa wanaiba viatu. Sasa wakasema, wewe ni mwongo, Mashia hawakuwepo enzi za Mtume. Sasa akamwambia, kama hawakuwepo sasa hivi tunakuja kujadili nini? Kama enzi hizo hawakuwepo, sasa hivi tunakuja kujadili nini? Yaani tunajadili kitu ambacho hakikuwepo. Yaani ni mfano sasa pia ikhtilafu kama hizo ziwepo, kwamba sasa itokee Waislamu wameanza kukubishana kuhusiana na Maulidi, kwamba tuseme hapana, Mtume aliifanya usiku. Nasema aliifanya mchana. Hadithi ni ya nani inayosema alifanya usiku na hadithi ni ya nani aliyosema alifanya mchana? Ni mfano wa maneno kama haya. Lakini huoni hata hadithi mbovu, hata masahabu wa kutungwa kwamba bwana Mtume alifanya hivi. Sasa cha maajabu, yale ambayo yamekuja katika hadithi sahihi kabisa yaliyofanywa hawataki kuyafanya. Kama alivyoulizwa, kwa nini Mtume salama unafunga siku ya Jumatatu? Kwa nini unafanya ibada, unafunga Alhamis na Jumatatu? Akasema napenda kwa sababu ni matendo huwa yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia ni siku ambayo nilizaliwa mimi. Kwa hiyo napenda siku yangu ya kuzaliwa iwe ni sehemu katika ibada. Ambapo hapa pia tunaweza tukajibu wale Waislamu ambao wana tamaduni za kutaka kuiga mila ambazo si asili katika Uislamu. Mtu eti anafanya birthday, anasherehekea kufika miaka 50, miaka 40, miaka 15. Hili jambo haliko. Kama ukihisi unataka kusherehekea, fanya ibada, yani kama au fanya nadhiri kwamba mimi bwana nikifika miaka fulani nitachinja ng'ombe, nitalisha maskini, au nitapika chakula, au nitafunga siku tatu mutawali, kama ilivyokuja nadhiri katika Surat Maryam, Nabiullah Zakaria alipomwambia qala rabbi ij'al li aya qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layali sawia. Kamwambia sasa Mungu umenipa hili tukio kubwa, basi nifanye niwe tofauti. Kama wewe usiwazungumzishe watu siku tatu tu. Hiyo ndiyo kitu ambacho tukua umekifanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Uislamu, mimi msingi ninaotumia kuambieni kwamba watu wote sawa, hatuna uwezo wa kufuatilia historia, kufuatilia ilikuwaje, lakini unavopotezwa katika mlengo wa historia katika kitu unachokifanya, basi hata kuharibu inakuwa ni vyepesi sana. Kwa nini? Kwa sababu huna uchungu, lakini pia hujui ni kipi ambacho kinastahiki kufanyika kwa muda huo. Kwa hivyo tujitahidi kujua dini yetu katika misingi sahihi, tujitahidi kufanya dini yetu, kufanya ibada zetu katika misingi ambayo imekuja katika Uislamu, imekuja katika utaratibu mzima wa dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunarejea katika darsa letu ambalo katika wiki iliyopita tuliweza kuonelea nukta kadhaa, ikiwa ni pamoja na kisa ambacho tulikizungumza kwa upana kidogo cha mzee mmoja ambaye mzee huyu yeye alikuwa ni mtu wa ibada, ni mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu, ni mtu ambaye alikuwa ni mkulima. Katika kazi yake ya ukulima akawa anagawa, yani kile alichokitoa shambani sehemu iwe ni kwa ajili ya maskini wasiojiweza, alkadhalika sehemu nyingine iwe ni kwa ajili ya shamba na wafanyaji kazi wa shamba, na sehemu nyingine iwe ni ya kwake mwenyewe kujinufaisha. Na hii kana kwamba ndiyo msingi wa utendaji kazi ambao mtu atakiwa awe nao katika utendaji. Yani kazi zako au kile unachokipata kiweke katika mafungu matatu, kwa sababu Allah amesema wa fi amwalikum wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisail wal mahrum, kwamba miongoni mwa sifa za waumini katika mali zao kuna haki maalum, yani kuna haki ambayo hii haiendi kwenye matumbo ya wale wenye mali hiyo, la, haki hii lisail ni kwa wale ambao ni waombaji, wal mahrum na wale ambao wamekatikiwa au wana shida, yani wameharamishiwa kupata vizuri kwa muda huo, yani si kuharamishiwa kwa kisheria, la, yani muda huo hana hicho kitu. Ambapo hii tunaweza kujiuliza kwamba hivi mimi katika kipato ninachokipata, pengine na gari naendesha ni abiria, yani gari la abiria mfano, au na chombo cha maji, au na nilicho nacho mfano, kwamba hivi kuna fungu maalum kwa ajili ya watu wasiojiweza, au labda nyumbani kwangu, yani hivi kwa mzunguko wa wiki, mwezi, huwa kuna, yani kuna kuwepo na kitu ambacho hichi si cha mtu wa ndani kwangu, ni mtu wa nje. Hizi ni desturi ambazo hatutakiwi kuziacha ndugu zangu katika imani. Baraka Allah subhanahu wa ta'ala anazileta kutokana na wale ambao anawaleta. Baadhi ya watu maskini huwa wanaogopa kulea watu wa nje ya majumbani mwao, yani watu ambao si watoto wao. Mtu anaogopa kulea kabisa, akiona itakuwaje itakuwaje, la, lakini kumbe wallahi hujui katika wale unaowalea nani ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kupitia yeye ataleta baraka, ima katika watoto wako au hata mtu wa nje. Kwa nini? Kwa sababu Allah ndivyo anavyogawa hivyo. Na katika Qur'an Allah akasema wa ulul arhami ba'dhuhum awla bi ba'd. Ukiacha hiyo, abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrab lakum naf'a, kwamba wazazi wenu na watoto wenu hamjui nani ambaye anaweza kuwa na manufaa zaidi. Baadhi ya wazazi maskini unakuta mtu anaoa mke, mke huyu anakuja na watoto, anawabagua na kuwanyanyapaa watoto wale. Au mwanamke mumewe ameoa mke zaidi yake, kuna watoto upande huo, au mwanamke aliondoka akamwachia watoto mwanamume, Ameoa mwingine anawanyanyapaa. Wallahi alazim, lau kama mkajua kheri na baraka zinazopatikana kwenye kulea watu wa design hii, basi kila nyumba ya Muislamu isingekosa mtu ambaye ni wa nje ya familia. Lakini pia mimi nataka niseme moja ya kitu ambacho kimeporomosha uchumi wetu na mmomonyoko wa maadili ni kutokuwa na watu wa kuchanganya. Japo hili jambo watu wanaliona tofauti. Watu wanaliona tofauti. Lakini pia moja ya kitu ambacho wanasema wataalamu wa mambo ya saikolojia kwamba mtoto unatakiwa umlee miaka 13. Baada ya miaka 13 aende. Hii ndio utaona katika asili ya wale waliokuwa, mtoto alikuwa halelewi nyumbani mpaka labda kutoka kuoa au kuolewa. Lazima atoke aende kwenye familia za watu wengine akajifunze mambo mengine. Ukisoma historia ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, miaka kadhaa alipelekwa kwenye mmoja makabila Banu, sikumbuki moja ya kabila hilo, lakini ni pale pale Makka. Sifa za kabila lile ilikuwa vijana wanaolelewa kule wanakuwa shupavu, wanakuwa imara, wanavumilia, wanakuwa wastahimilivu. Mtume salama kwenye umri wake wa udogoni akapelekwa huko naye. Sasa sisi tunajiamini na kujipa maliwazo kwamba mwanangu mimi asiguswe, asifanyeje. Unamlea kuanzia mwaka moja mpaka mwaka ima anakwenda kuolewa au kuoa, unahisi umelea. Hapa kuna tatizo kubwa sana. Hapa kunakuwa kuna tatizo kubwa sana. Japo hili nalisema tu, watu naomba wanielewe na walielewe hili. Kwenye upande mzima wa malezi, sasa hivi tunapata changamoto kubwa sana. So bahati nzuri sisi pia ni walezi. Ile hali ya mtoto kupata malezi ya moja kwa moja, hajawahi kupata malezi ya mtu mwingine, yani hajawahi kutofautisha dunia inafananaje, huyu mtu anakuwa anatengenezwa mazingira magumu sana. Ndio maana mtaona vizazi vya nyuma kidogo, mtu anakwenda kwa mjomba, mtu anakwenda kwa baba mdogo, anakwenda kwa shangazi, ili apate utofauti wa nyumbani. Kule kuna madini atakuwa nayo ya kukua nayo na huku hivyo. Nyinyi mkitaka kujua hili, chunguzeni watoto ambao hawajalelewa majumbani mwao. Yaani wale watoto wa kulea, uwezo wao wa akili na kutambua na kuchanganua huo ukoje, ni sawa na aliyelelewa kwa baba na mama moja kwa moja. Haya nakupeni mkayafanye nyinyi. Yaani nyinyi ukichunguza tu, hata leo ukimsikiliza mtu ambaye amepata changamoto ya kuto kulelewa na wazazi, pengine wazazi walikufa mapema au ndo wale watoto wanaitwa machokora. Hawa watu ukiwaweka sehemu moja katika hali ya kujitatulia jambo ni tofauti na huyu ambaye amelelewa nyumba moja. Ni ndio hivyo, ndio hali ya maisha ilivyo. Kwa maana hii imekuja kudogesha mpaka udugu umeonekana si muhimu. Mtu pengine anakaa hapa mjini, ana familia yake hapa, kwao hata si mbali, pengine nauli ni 5,000 mpaka 10,000. Watoto wanaanza darasa la kwanza mpaka la saba, hawajai kwenda ubibini, yani hawajai kwenda kuona wajomba, hawa wajui yani. Hii ni katika makosa makubwa sana. Ni urathi huyu unakuwa unamnyima, ambao ni ndo hii historia tunayoisema. Hawezi kuelezea bibi alikuwaje, babu alikuwaje, mjomba anafananaje na vitu kama hivi. Sasa haya ni miongoni mwa matatizo ambayo yapo katika jamii zetu, katika kule kwetu. Sasa basi, kwa mujibu wa kisa cha huyu mzee, utaratibu aliokuwa nao yeye wa kugawa mafungu ya yale aliyopata shambani mwake kwa wasiojiweza, kwa wale ambao ni wapita njia, kwa wale ambao ni wahitaji maalum. Hii ni desturi ambayo kama Muislamu mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka kwenye nyumba yako hujawahi kukula chakula na mtu ambaye si wa nyumbani, hujawahi kutoa kitu cha maana kwa mtu ambaye si wa nyumbani kwako. Sawa, mtu ataita ni budget, lakini kuna vitu vingi ambavyo huenda vinakosekana. Moja ya jamii za watu, moja katika marafiki zangu Allah muhifadhi, katika jamii za watu wa Sudani alikuwa ananieleza kwamba wao kwa wakijenga huwa wanaweka chumba maalum ambacho hicho chumba kinatolea mlango nje, yani mlango wake unakuwa ni wa nje. Chumba hicho moja ya sifa zake kinawekwa chakula kila siku, lakini pia kinakuwa kina mazingira mazuri ili yule ambaye ni msafiri akifika wala asianze kuteseka, nitalalaje, nitakuwaje, nitakuwaje. Mimi nikafikiri ni mambo labda ni kunogesha story, lakini la. Sasa tulikuwa tuko tunasoma tu kusoma kawaida mpaka tukaingia kwenye mitandao sasa, mpaka kawa ananionyesha, yani nikaona sasa hii ni jamii ambayo kuja kuifikia kwenye ukarimu Si jambo dogo. Wewe sasa hivi hapa Muislamu kuja amekatikiwa njia hapa, lau kama tutakhiarishana kwamba nani atampeleka nyumbani kwake, kwa kizazi hiki tulichonacho sasa hivi sidhani. Ndio maana mnaona wengi tunawachangia wanaenda wapi? Magesti. Lakini kwamba Uislamu nyumba zetu yani hazitoshi, hazina vyumba vya ziada vya kulala wageni, au ni wageni maalum. Wakati tukisoma katika hadithi katika ukarimu wa wema waliopita, nafikiri mwakumbuka moja ya hadithi ambazo Mtume salama alisema kwamba alikuja mtu akauliza kwamba nani atamkirimu. Mtu mmoja akajitolea. Alivyokwenda anafika nyumbani anakuta hamna chakula. Walichokifanya wakazima yani mianga yote. Sasa huyu bwana anakula na mgeni, mgeni ahisi kwamba anakula na mwenye nyumba. Watoto wakadanganywa, wakalazwa ili kumkirimu nani? Mgeni. Huyu anadanga, yani anamzuga tu, yani amezima taa na kama anagusagusa vyombo, huyu anakula mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kesho yake akasema Allah subhanahu wa ta'ala atie baraka katika kile ambacho mmekifanya jana. Kwa hivyo kwa mantiki hiyo kuna vitu vingi sana katika kheri na baraka ambavyo tunavikosa. Mtu unavuna mahindi kilo 50, kilo 100, kilo 500, lakini yote imma unayamalizia sokoni au tumboni. Hakuna hata kilo 10 zilizokwenda kwa jirani, hakuna hata kilo 10 zilizokwenda kwa Uislamu. Maharage, kahawa, thamani ya vitu. Hii ni tatizo. Mzee huyu alipofariki, kwa mujibu wa kisa, watoto wakasema baba alikuwa anajipotezea muda. Sisi kwanza, cha kwanza tunawazuia maskini, hakuna kuingia shambani. Wakaweka mpango kwamba tutakwenda haraka mapema kabla maskini hawajaamka, tutavuna, tutamaliza kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchukia jambo hilo akatuma kimbunga, moto ukaunguza. Wanakwenda asubuhi, wanatizama shamba, wanakuta ni kiza, hakuna chochote ambacho wangepata katika mavuno. Wakaanza kujilaumu kwamba oh, kumbe sisi tumejipoteza. Wakasema ah, huenda Mungu atatubadilishia kibora zaidi. Allah akasema la, kadhalika la adhabu wal adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun. Sema si hivyo, si kujiliwaza, hii ni adhabu na adhabu ya akhira ni kubwa mno lau kama wangekuwa wanafahamu. Aya ya mbele ikasema inna lilmuttaqina inda rabbihim jannati na'im, kwamba hakika wacha Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wana pepo au wana malipo ambayo ni ya neema, au wana pepo ambayo ni ya neema. Tukisema katika imani, moja ya mazungumzo ambayo huwa yanakuwa machache kwenye midomo ya mashekhe ni kuhusiana na neema za pepo, au kama tunazozungumza basi tunazungumza kwa lugha ya chini au lugha ambayo haifiki wasfu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna jicho lililoona, kwa sababu hatujaona kuweza kuelezea kufikia kiwango cha juu, wala hatujasikia sauti za kule kwamba yani tukaelezea kuhusiana na kiwango cha juu na vitu kama hivyo. Nafikiri mnakumbuka wakati tunaye Dr. Hamdi hapa, wakati tunafanya vipindi vyetu vile, kuna muhadhara mmoja nakumbuka tuliweza kuzungumza neema za pepo, si ndio hivyo Islam? Taib. Sasa mimi huwa pia hata mimi moja ya vitu ambavyo kwangu ni vigumu ni kuelezea, yani nashindwa nitatumia lugha gani au nielezee vipi ambavyo sivijui. Sisi tumeambiwa tu vikombe vyake, mazingira yake yalivyo, namna gani ilivyo, lakini pia uzito unakuja pale ambapo unayemuelezea ni khali dhihni, yani ni mtu ambaye yani fikira zake ziko mbali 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 kweli kweli. Sasa hivi utawezaje kumridhisha mtu kumkinaisha na treni ya umeme ili hali hata treni ya kawaida hajai kuiona? Yani ile taswira yeye ataipataje? Tunaelewana vizuri? Yani unamwambia bwana kuna treni ya umeme, ile ikipita tu ukisikia honi basi ishafika Magata. Kwa sababu nakumbuka wakati udogoni sisi tunakuwa unaambiwa bwana ukisikia treni ya umeme, ukisikia treni inapiga honi huko, ukiangalia sio inakuwa ishakugonga. Yani lakini hizo ni stories za udogoni. Sasa hivi yani nitakukinaishaje na neema za pepo ili hali kila ukitafakari aina ya maisha unayoyaishi hata kufikiria yani kusogea mbele unaona ni vigumu. Lakini ala kuli hal ni kwamba peponi Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wacha Mungu neema. Moja ya hizo neema ni pamoja na vyakula, vinywaji na wanawake wa starehe na mazingira ambayo ni mazuri. Sasa ibaki kwenye kichwa chako, vinywaji ni vipi, vitakuwaje, yani sasa vitakuwa ni vitamu vya namna gani, wanawake watakuwa ni vipi na vitu kama hivyo. Lakini kuzungumza Neema za peponi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna macho yaliyowahi kutizama kuona uzuri wa mle, wala masikio kusikia sauti nzuri za mle, wala kunusa, wala hakuna kichwa cha mtu kilichoweza yani kuvuka mipaka ya kufikiria mpaka kufikiria kupata taswira ya kule. Hiyo ndiyo pepo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi waja wake. Ameielezea katika Surat Muhammad, ameelezea baadhi ya sifa za mle, vinywaji ikiwa ni pombe, maziwa na asali, vyakula. Lakini kitu kikubwa ambacho amekielezea katika lugha ambayo haiwezi kufika mwisho katika maana, katika kuelewa, ni kwamba hata vile anavyovitamani mtu, hata vile anavyovitamani mtu, yani wafiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladdu al-a'yun, yani kuna ambavyo nafsi inatamani na macho yanataladhadh. Kwa sababu ukizungumza habari ya vyakula na nini, hii kila mtu anakula bwana, isipokuwa tunatofautisha nini vyakula. Sasa kuna vyakula wewe utavila kwa sababu hujawahi kuviona, hujawahi kuviona. Moja wa ndugu zetu wakati kwa haji, sasa nafikiri waliofika kule wanajua vyakula ambavyo vinakuwa vinapatikana. Mtu analetewa kuku mzima, anamwangalia asema hivi, mimi ni wakula kuku mzima kabisa. Sasa haya ni kuku tu wa kidunia tena, au ni kuku wa maabara wa siku ngapi? Nafikiri mwajua wenyewe wa maabara wale wa siku ngapi, sijui siku ngapi, sijui siku 21, sijui na vitu kama hivyo, si kuku wa kienyeji. Sasa kumbe kuna vitu wewe hujavitamani kwa sababu huvijui, hujawahi kuviona. Siku ukiviona ndio ile tamaa yako itakuwa juu zaidi. Ndio maana mtu anaweza kashangaa, mbona wenye pesa wanakuwa na tamaa kubwa ya kupata pesa zaidi, kwa sababu washajua utamu wa nini pesa. Lakini wewe ambaye ni watu wa kawaida, wewe tamaa yako ni ndogo tu. Wenda mtu akasimamishwa kwamba wewe uko unavyojiona hapa tukupe pesa ngapi? Sema mimi mkinipa 100,000 tu. Sasa mtu anataka pesa, atasema 100,000. Mtu huenda mtu akasema yaani mimi nipe pesa mpaka za kufa, mpaka nife, au kama pia naweza nikalipia nikaongeza kidogo umri iwe hivyo. Kwa nini? Kwa sababu huyu ashapata ladha kweli, yani ashajua utamu wa pesa ni upi, ukiwa na pesa inakuwaje, unaishi. Ndio maana mtu akikosa pesa ambaye tayari alishazipata, maumivu yake ni makubwa zaidi kuliko yule ambaye hajawahi kuzipata, na vitu kama hivyo Islam. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi watu wa peponi neema kubwa sana, kisha akauliza swali la mshangao kwamba afanajalu almuslimina kalmujrimin, kwamba hivi tuwafanye tuwajalie Waislamu wawe kama watu waovu? La, malakum kaifa tahkumun, mnahukumuje vipi mambo nyinyi? Hapa anazungumza na wale ambao ni waovu katika hali ya kupelekesha au katika hali ya kuendesha mambo yao. Baadhi ya watu huwa wanajihisi wao wako sawa, na hapa ndipo inapokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alqaisu man dana nafsahu wa amila bima ba'da almaut, mtu mwerevu mwenye akili nzuri ni yule ambaye anaikanya nafsi yake na kupupia kufanya yale ambayo yanakuwa baada ya mauti. Wala ajiz man atba'a nafsahu hawahu, na yule ambaye ni mdhaifu, ni mzembe ni yule ambaye atakayefatiza matamanio ya nafsi, lakini watamanna ila Allahi liqa, akawa na tamaa kwamba sisi tutakutana na Mungu wetu tu, bala hakuna shida bwana, huko kwa Mungu ni raha. Hapana, ni raha ndiyo kwa yule ambaye amefanya mazuri, lakini ni karaha kwa yule ambaye amefanya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayachukia. Allah akaendelea kuuliza maswali kwamba am lakum kitabun fihi tadrusun, am nyinyi mnacho kitabu ambacho mnasoma mnapata hukumu ya haya ambayo mnayafanya? Ay hal indakum kitabun nazilun minas sama taqra'una fihi anna Allah sayu'tikum fil akhirati ma tashtahunahu wa tatakhayarunahu wa hadha tawbikhun akhar lilmushrikin. Na haya ni maswali ya makemeo au maswali ambayo ni ya kuwadharau, yani kwamba am lakum kitabun, au nyinyi mna kitabu ambacho kimeteremka kutoka kwa Mola wenu, kimewazungumzisha kwamba nyinyi na uovu wenu huu mtapata kheri. Inna lakum fihi lama takhayyarun, kwamba nyinyi bwana haya ambayo mnajikhiarisha mko katika uovu kabisa. Am lakum aymanun alaina baligh, au nyinyi mnavyo viapo vya ahadi, viapo vya ahadi ambavyo vitakufikisheni kwa Mwenyezi Mungu. Inna lakum lama tahkumun, haya endeleeni na hayo ambayo mnayahukumu nyinyi mkihisi kwamba mnayamaliza. Na hapa Kikubwa ambacho tunahimizwa kama umma al-Islamia, tusibweteke katika akhera. Yani inapofika jambo la akhera, na huwa kuna maneno yanasemwa na baadhi ya mashekhe zetu kwamba akhera yako usimtangulizie mtu. Yani akhera yako mtu asikutangulie. Akhera yako hakikisha wewe mwenyewe ndio unaifia. Huwa kuna baadhi ya watu wanasema kama mambo ya kheri watu fulani. Hapana, akhera yako mtu asipite. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu analo ambalo linamsukuma katika kuiendea akhira yao. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia salhum, waulize ayyuhum bidhalika zaim, ni nani ambaye ni mtetezi katika hilo? Ay salhum ayyuhum yadhman hadha, waulize hayo wanayoyataraji kwamba kwa Mola wao watapata kheri, wana vitabu ambavyo vinawaambia wao peke yao. Ayyuhum bidhalika zaim, nani mtetezi na mdhamini wa hayo mambo? Am lahum shuraka falyatu bishurakaihim in kanu sadiqin, au wana washirika na waje na washirika wao ikiwa kweli wao ni wa kweli. Hao waovu hao waulize, nani atawadhamini kuingia peponi, kuwapa kheri za peponi? Yupo? Jawabu ni la. Ndio swali hilo, salhum, waulize hao, ayyuhum bidhalika zaim, nani katika hayo wanayoyataraji kwamba atakuwa ni mwenye kuwadhamini? Am lahum shuraka, au wana washirika? Kwa sababu moja kitu ambacho sasa hivi kinapumbaza watu wengi ni washirika. Nafikiri hata wengi ambao wanafuatilia haya mapigano yanayoendelea, lugha inayotumika kubwa ni washirika. Utasikia Marekani na washirika wake, au Irani na washirika wake, au fulani na washirika wake. Kwa nini? Kwa sababu moja ya kitu ambacho mtu huwa anatarajia kwa nguvu kubwa sana ni yule ambaye ni mshirika wake. Isipokuwa sasa hawa washirika wa kuchanganya hawa, kama Allah alivyosema, wa inna kathiran min alkhulatai la yabghi ba'dhum ala ba'dhin illa alladhina amanu, kwamba hawa wengi wa kuchanganya hawa kwenye kuchanganya changanya, wengi wa kuchanganya fikra na mawazo na nguvu, hawa baadhi yao huwa wana wadhulumu wenzao. Haya, nyinyi mkituliza macho vizuri tu mkadadavua, mtaweza kuona na kudiriki nini ambacho nazungumza. Wengi wenye kuchanganya hawa, mfano si mbaya kuchanganya, lakini twende, mimi nina mbuzi 50 na mwenzangu ana mbuzi 50. Mbuzi 50 hawa mbuzi 100 hawa tumempa mtu mmoja ndiye anayewasimamia. Hivi sisi wawili tutasimamia majukumu yetu kwa 100% kweli, au kuna mmoja atakuwa anaumia mwingine anafaidi? Walio wengi huwa iko hivyo. Itakuja mbuzi fulani wanaumwa, mtu mmoja ndo ananunua dawa au kumlipa yule ambaye anawasimamia, utakuta pesa ya huyu inawahi, ya huyu inachelewa, au na vitu kama hivyo. Allah akasema wa inna kathiran min alkhulatai, kwamba wengi katika wenye kuchanganya vitu vyao, la yabghi ba'dhum, baadhi yao huchupa mipaka kwa baadhi, isipokuwa walioamini. Sasa lugha ya ushirika hii ipo, lakini ni lugha ambayo imekuwa ina maumivu makubwa sana, isipokuwa kwa wale ambao ni waumini. Kushiriki na kuchanga ni kitu kizuri, lakini kisipokuwa na misingi mizuri ya dini na ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, usitaraji kwamba kuna matunda mazuri. Leo mmesikia mtu na washirika wake wamegeukana, wanaweka mikataba, wanavurugana, kila wanachoelewana hakifiki mwisho kwenye ushirika huu. Sasa Allah anauliza am lahum shuraka, hivi hawa ambao wanamwasi Allah, makafiri hawa wana ushirika au wana washirika wao ambao washirika hawa ndio wenye kuwadhamini, wana washirika, na kama wana washirika basi wawalete, falyatu bishurakaihim in kanu sadiqin, waje na washirika wao ikiwa kweli wao ni wa kweli. Allah akasema yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Hapa anazungumza siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atafunua unyayo wake, wataitwa kusujudu wale ambao walikuwa wanakataa kusujudu duniani, fala yastati'un, hawataweza. Kwa nini? Kwa sababu walikataa kusujudu duniani wakiwa na nguvu zao, leo hii hawawezi. Hii ni lugha ambayo tupende kuitumia kwa vijana wenzetu au marika yote, kwamba muda ambao bado una nguvu mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, na kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba Taarafu ila Allahi fi rakhai ya'rifuka fi shidda, kwamba jipendekeze kwa Mwenyezi Mungu wakati wa raha, wakati ambao una pesa nzuri, una afya nzuri, jipendekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Yaarifuka fi shidda, na yeye atakutambua wakati una nini? Una shida. Sasa yauma yukshafu an saqi, siku ambayo wataitwa yauma yukshafu an saqi, siku ambayo itafunuliwa saqi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikisha kuwa imefunuliwa ni kiyama hapo, wayudauna ila sujudi, wataitwa sasa, njoeni mumsujudie Mola wenu ambaye mlikataa kumsujudia duniani. Fala yastati'un, hawatoweza. Kwa nini? Khashi'atan absaruhum, nyuso zao zitakuwa zimepodoka, zinawoka kweli kweli. Tarhaquhum dhilla, zikiwa zimefatwa na udhalili mkubwa. Kwa nini wanakumbuka? Waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun, kwa sababu hawa waliitwa wamsujudie Allah wakiwa salama duniani, hawa hawakutaka. Waliitwa wakiwa na nguvu zao vizuri, waliitwa wakiwa wana akili nzuri, waliitwa wakiwa wana kila sababu ya kumsujudia Allah, lakini hawakufanyaje? Hawakutaka. Kwa hiyo kinachowafanya washindwe ni nini? Ni yale au ni ule uoga walionao. Ni mfano, na hii mifano kwenye maisha yetu ipo sana. Sasa hivi una nguvu, una uwezo na kila kitu, ukaitwa bwana, njoo tufanye jambo fulani, wewe ukatukana au wala hukutaka kuwasikiliza. Sasa imefika pahala ile jambo liko kwa mtoto wako sasa, au liko kwa mtu ambaye ni wa karibu, wewe ndio unatakiwa ulifanye, huna uwezo muda huo, unahisi ni aibu kiasi gani ambayo inakuwepo. Kwa maana ndugu zangu imani, tujitahidi muda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala bado ametupa nguvu za kuamua, nguvu za kufikiri na kujiamrisha, tufanye. Khashi'atan absaruhum, hawa mabwana nyuso zao zitakuwa ni zenye kuwa na woga. Woga huu unasababishwa na nini? Kwa sababu ya yale ambayo waliyatanguliza katika dini, katika dunia. Tarhaquhum dhilla, lakini pia ukiwa uoga huo, yaghshahum wa yalhaquhum dhullu wal hawan, wakiwa wanapatwa na udhalili na fedheha. Waqad kanu fi dunya yud'auna ila sujudi lirabbil alamin, kwa sababu hawa walikuwa duniani wakiitwa kwa ajili ya kumsujudia Mola wao fayabuna wa yatakabbarun, wanakataa na wanafanya kibri. Wa hum ashabul jism, ili hali kipindi hicho bado wana mili mizuri. Laysa bihim maradun wala illatun, wakiwa hawana maradhi wala hawana illa yoyote. Mtu sasa hivi bado ni barobaro, watu wanashughulika na gym, wanashughulika na mazoezi makali ya kuchosha mili kweli kweli. Mtu anakwenda gym ananyanyua kilo 50, 25 kwa 25. Si adhabu wala si kwamba analipwa, yeye ndo analipwa. Lakini huyu mtu huyo huyo kunyanyua shuka tu ambalo wala halifikishi nusu kilo kwa ajili aende kumtumikia Mola wake ni mgumu. Sasa mtu ashakuwa na miguvu ya kiasi hiki, hawezi kusimika mikono kwa ajili ya kunyanyuka pengine kwenye sijda au kwenye rukuu kwa ajili ya Mola wake. Huyu mtu ashapigwa na maisha, huyu ashakuwa mzee kikongwe, hana mbele wala nyuma. Ndio maana baadhi ya watu kwenye misikiti yao huwa wanakuwa wakali sana. Ili wakuruhusu kuswalia kwenye kiti lazima utoe historia yako, ulikuwa nani. Lakini si misimamo sahihi wala si misimamo ambayo Muislamu anatakiwa kusimama. Sema mpaka unataka kuswali kwenye kiti, tuambie historia yako, ulikuwa nani? Ah, bwana mimi sijui nilikuwa na sema nyinyi ndio mlichezea Mwenyezi Mungu, kwa toka hapo. Watu wanaogopa hivyo, lakini kumbe pengine mtu ni uzee tu, pengine mtu kakulia kwenye ibada na vitu kama hivyo. Qal Ibn Abbas radhiallahu anhu, yawma yukshafu an saq, anasema sahaba Ibn Abbas Allah amridhie, mmoja wa wafasiri wakubwa wa Qur'an, akitafsiri yawma yukshafu an saq, qala yawmu alqiyama yawmu qurbin wa shidda wa huwa al-amru ash-shadid al-fadhi'u min al-hawan. Asema siku hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atafunua saki yake ni siku ya kiyama ambayo ni siku ina matatizo, lakini pia ni siku yenye vitisho, ambao vitisho hivyo ni vyenye kufedhehesha. Wallahi tumuombe sana Allah sitra siku ya kiyama. Hichi ndicho kitu ambacho wengi wetu tunakiweza. Tuombe stara, Allah tustiri. Kwa nini stara? Kwa sababu kuna mambo wewe unaona aibu, yani mwanao kukuona unayafanya au rafiki yako au watu.
Kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema albirru alithmu ma haka fi nafsika wa taraddada fi sadr wa karihta an yattala alayhi an-nas. Rawahu Imam Muslim. Nafikiri hadithi itakuwa Imam Muslim. Amesema Imam Nawawi katika kitabu chake maarufu 40 Nawawi, moja hadithi alizozisema au alizozileta katika kile kitabu, so sio kwamba yeye ameisema, alizozileta ni moja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu mema na mazuri akasema wal ithmu, kwamba na uovu, ma haka fi nafsika, ni ile ambayo inakukera kwenye nafsi yako, lakini wataradada fi sadri, na ikawa inajirudia rudia kwenye kifua chako zaidi, wakarihta ayattali alaihi nas, ukawa unachukia watu wasijue. Yani kumbe hapa hakuna haja kubwa ya kuambiwa umekosea hujakosea. Wewe jipime tu, kwenye moyo limebaki, lakini je, unataka watu walijue? Kama unataka watu walijue, hiyo ni kheri. Kama hutaki walijue, hiyo ni shari. Wakarihta ayattali alaihi nas, na ukachukia kwamba watu wasijue. Wallahi alazim, lau kama sio stira ya Allah siku ya Kiyama, basi kuna fedheha kubwa sana sana sana. Sasa mtu anasema, sasa siku ya Kiyama tutakuwa tushakufa tushafufuka. Mimi nataka niwaulize, kwa tunavyohisi kwa akili zetu, nguvu ya uhai tulionayo na siku ya Kiyama, ni ipi ambayo itakuwa ni imara zaidi kuliko nyenzake? Mnahisi sasa hivi yani uhai tulionao na nguvu tulionayo, yani na uwezo tulionao ni mkubwa kuliko wa siku ya Kiyama? Sijui kama nitakuwa nimeeleweka. Sasa hivi mfano hapa tulipo tuna uhakika tunao viumbe wengine ambao hatuwaoni. Sababu za kutokuwaona ni nini? Ni udhaifu ambao tumepewa kimaumbile, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Lakini siku ya Kiyama ule udhaifu unakuwa umeongezwa kiwango, yani sasa uwezo wa kuona na kutafakari ni mkubwa zaidi. Uwezo wa kufanya kitu sasa hivi ni kidogo, siku ya Kiyama yani inakuwa ni watu wa motoni. Allah amesema kule kwamba mtu mmoja motoni atakuwa ni mkubwa, yani ni mkubwa kweli kweli. Lengo la ukubwa ni nini? Ili apate adhabu kikamilifu. Na kullama badat junubuhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqa al'adhab, kila zinavyoungua miili yao inavyoungua ikaishiria, Allah anasema la badalnahum juludan ghayraha liyadhuqa al'adhab, tunabadilishia miili inakuwa mipya zaidi na mikubwa zaidi, liyadhuqa al'adhab. Lengo kubwa ni nini? Ni adhabu. Kwa hapo unaona kwamba kumbe kila kitu tulichonacho sasa hivi ni kama ni hisia, Kiyama ndio uhalisia. Sasa kama sio stara ya Allah kwenye namna tunavyotafuta maisha yetu mengi tunayofanya kwenye siri, mengi tunayoyafanyia wenzetu, mnahisi aibu itakuwaje? Maanake ni kwamba aibu itakuwa ni kubwa sana. Kwa tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atustiri na ajalie mwisho wetu uwe ni mwisho wa kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba tuishie hapa kwenye aya hii ambayo imezungumza watu watakavyoitwa kumsujudia Allah hawatoweza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ambazo zimetajwa hapa, sijataka kuziweka zaidi kwa sababu ya kulinda tu, ili nisiwapanulie sana katika kufahamu. Pengine mtu anakuwa ashakuwa ameelewa jambo lake, sasa ukimwongezea unazidi kumchanganya na vitu kama hivyo. Lakini ala kulli hal kwamba tumwabudu Allah ili hali bado tuna nguvu, na tuwekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala muda ambao bado tuna uwezo wa kuwekeza, kabla muda huo na uwezo huo haujapotea. Naomba nibakize dakika 7 hizi kwa ajili ya yule ambaye atakuwa anakusudia kuuliza katika kile ambacho tunaweza kukijibu biidhnillah alkarim, tuweze kukiuliza na kukijua. Na ikiwa hakutakuwa kuna maswali, basi insha Allah adhani itatolewa, kisha tutasubiri muda wa iqama na tutaswali. Wa jazakumullahu khair wa barakallahu fikum.